Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha Riyaadhw Asw-Swaalihiyn katika mlango wa At-Tauba, hadithi ya 22, hadithi ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema al-musannif al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abdullah ibn Ka'b ibn Malik wa kana qa'ida Ka'b radhiyallahu anhu min banihi hina amiya. Kutoka kwa Abdullah ibn Malik, kutoka kwa Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, wa kana qa'ida Ka'b radhiyallahu anhu, na alikuwa yani Abdullah, na alikuwa Abdullah ambaye ni mtoto wa Ka'b, alikuwa qaida Ka'b, alikuwa ni mwenye kumwongoza Ka'b radhiyallahu anhu, min banihi, katika watoto wake, hina amiya, alipokuwa kipofu. Kwa sababu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu mwishoni mwa uhai wake alipofuka. Kwa hiyo ambaye alikuwa anamuongoza na mkokota alikuwa ni mtoto wake Abdullah. Qala, anasema sami'tu Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, nilimsikia Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu yuhadithu bihadithihi, anaelezea mazungumzo yake, hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, alipokuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Katika vita vya Tabuk Mtume alayhi salatu wasalam alienda pamoja na masahaba wake. Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu akawa hajahudhuria. Sasa akawa anamweleza mtoto wake yale ambayo yalijiri, yale ambayo yalitokea baada ya kutokuhudhuria vita vya Tabuk. Anasema qala Ka'b, anasema Ka'b, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha, sikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani sikukosa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha, katika vita ambavyo alipigana, illa fi ghazwat Tabuk, isipokuwa katika vita vya Tabuk. Maana yake alijitahidi, alihudhuria katika vita vyote isipokuwa katika vita vya Tabuk hakuhudhuria. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, isipokuwa mimi sikuhudhuria katika vita vya Badr. Walam yuatib ahadan takhallafa anhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumlaumu yoyote takhallafa anhu, ambaye hakuhudhuria katika vita vya Badri. Mtume hakumlaumu yoyote ambaye hakuhudhuria katika vita vya Badri. Innama kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani katika vita vya Badri, walmuslimuna, na Waislam, yuriduna ira Quraishin, wanakusudia msafara wa Makuraishi, msafara ambao ulikuwa na mizigo. Kwa hiyo Mtume alitoka pamoja na Waislamu wanakusudia ira Quraishin, msafara wa Makuraishi. Ulikuwa ni msafara wa kibiashara. Mtume aliukusudia huu msafara akauzuie. Hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwihim ala ghairi mi'ad, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawakusanya baina yao, yani baina ya Mtume na masahaba, wa baina aduwihim, na baina ya adui yao, ala ghairi mi'adi, pasina mi'ad, yani pasina kukusudia kupigana. Mtume katika vita ya Badri hakukusudia kwenda kupigana, alikusudia tu kwenda kuzuia msafara wa Makuraishi, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akawakusanya na maadui zake, kawa ni vita, na wakapigana na Waislamu wakawa wameshinda katika vile vita. Kwa ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam hakuwalaumu wale ambao hawakutoka. Walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba hina tawathaqna ala alislam, na nilishuhudia, ina anasema Ka'b anamuhadithia mtoto wake, nilishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, usiku wa Aqaba, yani usiku wa ile bai'a ya pili ambayo Ansari walimubai Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watamnusuru na watainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ka'b anasema nilishuhudia pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam Lailatul Aqaba, usiku wa Aqaba, yani ile bai'a ya pili, hina tawathaqna ala alislam, tulipoafikiana tulipokubaliana juu ya Uislamu kwamba tutainusuru dini na tutamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama uhibbu anna li biha mashhada Badr, na sipendi ningekuwa ningeshuhudia Badri. Wa in kanat badrun adhkara fi nnasi minha, japo kuwa Badri inatajwa kwa watu zaidi kuliko Lailatul Aqaba, lakini anasema kwamba Lailatul Aqaba mimi naona yani inatosha, yani ni ufahari kwangu mimi hata kama sijahudhuria katika vita ya Badri, japo kuwa Badri inatajwa sana na watu wanahitaji Badri kwa yale makubwa yaliyotokea baada ya vita vya Badri. Wa in kanat badrun adhkara fi nnasi minha, japo kuwa Badri inatajwa kwa watu minha kuliko Lailatul Aqaba, lakini mimi inaitosha fahari kuhudhuria Lailatul Aqaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana min khabari, ilikuwa katika habari yangu, hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, ilikuwa katika habari yangu hina takhallaftu an rasulillah, nilipokuwa nyuma ya Mtume, maana yake sikuhudhuria pamoja na Mtume, fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk, anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa. Anasema ilikuwa habari yangu muda ambao sikuhudhuria pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika vita vya Tabuk, anni, kwamba mimi, lam akun qattu aqwa, sikuwa kamwe ni mwenye nguvu, wala aisara, wala mwepesi, yani na uwezo, minni hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa, pindi nilipokuwa sikuhudhuria naye katika vile vita. Anakusudia nini kwa haya maneno? Anakusudia ya kwamba ule muda ambao hakuhudhuria vita pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam ni muda ambao alikuwa na nguvu zaidi na alikuwa ni mwepesi zaidi ukilinganisha na muda mwingine uliopita kabla. Anaposema anni lam akun qattu aqwa, sikuwa na nguvu kamwe, wala aisara, wala mwepesi, minni hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa, sikuwa na nguvu na siokuwa mwepesi kuliko muda mwingine nilipokuwa nyuma sikuhudhuria pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika vile vita. Maanake katika vile vita ndo alikuwa na nguvu na alikuwa ni mwepesi zaidi, kwa sababu paka alikuwa na vipando viwili. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya ngoja ngoja, akawa hajahudhuria vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ma jama'tu qablaha rahilataini, wallahi sikukusanya kabla yake vipando viwili, qat kat, hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa, paka nilipovikusanya vipando viwili katika vile vita. Ndio maana kipindi hichi anasema alikuwa ni kipindi ambacho ni mwepesi zaidi na alikuwa na nguvu. Amepigana vita vingi pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, lakini vita ambavyo alikuwa na nguvu na alikuwa ni mwepesi ilikuwa ni vita vya Tabuk. Alikuwa na vipando viwili. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwatan, anakusudia vita, illa warra bighairiha, isipokuwa anaashiria kwingine. Hakuwa Mtume alayhi salatu wasalam anakusudia vita isipokuwa anaashiria kwingine. Mfano, anaenda kaskazini, anaashiria huku kwa ajili ya kumficha adui, hajui Mtume ataelekea wapi. Na hizo ni katika mbinu za kivita. Hatta kanat tilka alghazwa, paka vilipokuwa vile vita, ni vita vya Tabuk. Faghazaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akavipigana Mtume alayhi salatu wassalam fi harrin shadid, katika joto kali. Kile kipindi wanaenda kupigana vita vya Tabuk kilikuwa ni kipindi ambacho ni cha joto kali, harrin shadid, joto kali. Wastaqbala safaran baida, akaielekea safari ya mbali, wa mafaza, na jangwa. Wastaqbala adadan kathira, na kawa ameelekea idadi kubwa. Adui alikuwa na idadi kubwa la watu. Safari yenyewe ni ya shida, ni ya taabu, alafu adui ambaye wanaenda kukutana naye ni adui ambaye ana idadi kubwa ya watu, ana idadi nyingi ya watu. Fajalla lilmuslimina amrahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia Waislamu amrahum, jambo lao, ni jambo la adui, ili watu wamfahamu adui ambaye wanaenda kupigana naye na wafanye maandalizi ya kweli. Liyataahabu uhbata ghazwihim, ili wajiandae, liyataahabu, wajiandae, uhbata ghazwihim, maandalizi ya vita vyao, fanye maandalizi ya kweli. Fa akhbarahum biwajhihim alladhi yurid, akawaambia upande wao ambao wanaukusudia, akawaambia tunaelekea huku, tunaenda kupigana huku. Walmuslimuna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathir, na Waislam pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wengi, Waislamu nao walikuwa wengi. La yajma'uhum kitabun hafidh, hawakusanywi na kitabu chenye kuwahifadhi. Yuridu bidhalika diwan, anakusudia diwan, yani kitabu cha kuandika wapiganaji. Zama za Mtume alayhi salatu wasalam hakukuwepo na daftari ambalo linaandika wale wapiganaji. Daftari lilikuja kupatikana zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alikuja kuandaa daftari. Kwa hiyo walikuwa ni wengi, hawakusanywi na kitabu hafidh, yani daftari lenye kuwahifadhi. Yuridu bidhalika diwan, anakusudia diwan, yani daftari la kuandika wale wapiganaji. Qala Ka'b, anasema Ka'b, faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi ma lam yanzil fihi wahyun min Allah ta'ala. Faqalla rajulun yuridu an yataghayyab, ikawa ni mara chache kwa mtu ambaye anakusudia kukosa, yani kukosa vita. Faqalla rajulun, ikawa ni mara chache, faqalla rajulun, ikawa ni mara chache kwa mtu ambaye yuridu an yataghayyab, anataka kukosa hivyo vita, illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi, isipokuwa anadhania anna dhalika sayakhfa bihi, hilo jambo litafichikana kwake, yani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma lam yanzil fihi wahyu min Allah ta'ala, maadamu haujateremka wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa sababu watu ni wengi, yani mtu ambaye anakusudia kukosa anaona kwamba hilo litafichikana, halitojulikana, maadamu haujateremka wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume kama fulani na fulani wamekosa. So watu ni wengi. Waaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka alghazwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigana hivyo vita, hina tabat thimar, wakati matunda yalipokuwa ni mazuri, matunda yameiva vizuri, watu wanayatamani. Wadhilal, na wakati vivuli vimeshakuwa ni vizuri, na wakati ni wa joto kali, watu wanahitajia vivuli. Waghaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka alghazwa, Mtume alayhi salatu wasalam akapigana hivyo vita, hina tabat thimar, wakati matunda yalipokuwa ni mazuri, wadhilal, na vile vile vivuli, na wakati ni wakati wa joto. Kwa hiyo watu wanapenda wao wanakula matunda, wanapumzika kwenye vivuli. Mpaka Kaabu anasema fa ana ilaiha as'ar, fa ana mimi, ilaiha kwenye matunda na vivuli, as'ar ni mwenye kuegemea. As'ar maana yake anaegemea na mili huko. Fa ana ilaiha as'ar maana yake amyal, na mili na mimi, yani nikiangalia katika nafsi yangu na mili, yani kwenye matunda naegemea kwenye matunda na vivuli hivi. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna ma'ahu, akajiandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu pamoja naye, watu wakawa wanafanya maandalizi. Watafiqtu aghdu likai atajahaza ma'ahu faarji'u wa lam aqdi shay'a. Ka'b anasema watafiqtu aghdu, nikawa natoka Likai atajahaza ma'ahu, ili nijiandae pamoja naye. Fa arji'u, narudi, walamu aqdi shay'a, na sijafanya chochote. Yani anatoka afanye maandalizi, anarudi hajafanya chochote, muda unaenda. Wa aqulu fi nafsi, na nasema katika nafsi yangu, ana qadirun ala dhalika idha aradtu, mimi naweza hilo nikitaka, hili la maandalizi ili nikilitaka naliweza. Falam yazal yatamada bi, halikuacha hilo jambo linarefuka kwangu mimi, yani la maandalizi, muda unarefuka, maandalizi hayajafanyika. Falam yazal yatamada bi, halijaacha kurefuka kwangu mimi hili jambo, hatta stamarra binnasi aljid, paka ikaendelea kwa watu alijiddu, bidii ya maandalizi, bidii ya maandalizi kwa watu inaendelea, watu wanaendelea kufanya maandalizi kwa bidii, yeye bado anajishikashika. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ghadiya, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ghadia, ni mwenye kutoka. Walmuslimuna ma'ahu, na Waislamu wako pamoja naye. Walam aqdi min jahazi shay'a, na mimi sijamaliza katika maandalizi yangu chochote. Thumma ghadautu, kisha nikatoka. Faraja'tu, nikarudi. Walam aqdi shay'a, na sijafanya chochote, yani bado anajishikashika. Falam yazal yatamada bi, hilo jambo halijaacha kurefuka kwangu mimi. Hatta asra'u, mpaka wakafanya haraka. Watafarata alghazwu, na wapiganaji wakawa wametangulia. Watafarata alghazwu, maana yake wataqaddama alghazwu alghuza, yani wale wapiganaji wakawa wameshatangulia, wameenda. Fahamamtu an artahila faudrikahum, nikaazimia an artahila, kupanda kipando, faudrikahum, ili niwadiriki niwawahi, lakini hakufanya. Anasema ya laitani faaltu, natamani ningefanya hivyo, ningechukua kipando niwawahi. Thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha halikukadiriwa hilo kwangu mimi, hilo kwangu mimi halikukadiriwa. Kwa hiyo watu wakawa wameenda, yakawa wameachwa nyuma. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi, nikawa nikitoka kwa watu. Baada khuruji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yahzununi, inanihuzunisha mimi, anni la ara li uswa, inanihuzunisha mimi sioni mfano, yani sioni katika watu wazuri waliobakia, sioni. Akawa akitoka kwa watu baada ya kutoka Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba, akitoka mtaani haoni mfano mzuri wa kuigwa, haoni. Watu wote wazuri wameshaenda kupigana na Mtume alayhi salatu wasalam, waliobakia ni watu wenye nyudhuru. Ukimkuta mtu amebakia na ni katika watu wazuri, huyo ni katika watu wenye nyudhuru. Kwa hiyo akasema, nikawa sina mfano, nikitoka sina mfano wa kuiga. Illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, isipokuwa mtu ambaye anatuhumiwa unafiki. Yani watu ambao wamebakia sio watu wazuri, ni watu ambao wanatuma za unafiki. Au rajulan mimman adhara Allahu ta'ala min ad-du'afa, au mtu katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa udhuru, min ad-du'afa, katika wale madhaifu. Kwa hiyo ukiangalia ukitoka mtaani unakuta ima ni watu ambao wananyudhuru madhaifu, au ni watu ambao wanatumia unafiki. Kwa hiyo mimi ni mzima, sina shida, uzembe ndio ambao umenifanya sijahudhuria. Kwa akasema nikawa nahuzunika, sina kudwa, sina mfano. Walam yadhkuruni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Tabuk, na hakunitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Tabuk, mpaka alipofika katika vita vya Tabuk hakumuulizia. Njiani kote huko hakumuulizia Kaab, mpaka walipofika kule Tabuk ndo akamuulizia. Hakunitaja Mtume alayhi salatu wassalam hatta balagha Tabuk, mpaka alipofika Tabuk. Faqala wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, akasema hali ya kuwa amekaa kwa watu huko Tabuk. Ma faala Ka'b ibn Malik, amefanyaje Ka'b ibn Malik mbona simuoni? Inaonyesha kwamba Ka'b alikuwa ni katika watu ambao wana nafasi.
Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam kamuulizia. Faqala rajulun min Bani Salima, akasema mtu katika Bani Salima. Hapo imeandikwa Salama, si ndio? Wekeni kasra. Akasema mtu katika Bani Salima, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, habasahu burda, amezuiwa na mavazi yake. Burda ni mavazi. Wanadhuru fi itfaihi, amezuiwa na mavazi yake na kuangalia pande zake. Itf ni pande, kwa sababu mtu ambaye anajiona utakuta anajiangalia, akijiangalia hivi anafurahi. Kwa hiyo huyu akasema kwamba kilichomzuia yani ni yale mavazi yake pamoja na kujiangalia, kujiona, kujikweza, hichi ndio ambacho kimemzuia. Ndio maana humuoni huku watu wametoka, yeye yuko wapi? Hayupo. Ni mtu ambaye anajiona. Muadhi akamuhami Kaab. Faqala lahu Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, akasema Muadhi bin Jabal radiyallahu anhu, bisa ma qulta, umesema maneno mabaya. Akamwambia huyu bwana, umesema maneno mabaya. Wallahi ya Rasulullah, wallahi wa mtume wa Allah, ma alimna alayhi illa khaira, hatufahamu kwake isipokuwa ni khair. Sisi hatujui kwake isipokuwa ni khair. Kwa hiyo huyu akazungumza, huyu kamuhami. Kumuhami ndugu yako Muislamu anapokuwa amezungumzwa pasina haki. Na kweli pamoja na kwamba alikosa hivi vita, haikuwa sababu ni kujiona, ilikuwa ni uzembe, ilikuwa ni uzembe. Fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akanyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akanyamaza kusema chochote. Fabaina huwa ala dhalik, wakati yuko katika hiyo hali, yani amenyamaza. Raa rajulan mubida, akaona mtu mweupe. Raa rajulan mubidan, akaona mtu mweupe kwa mbali. Yazulu bihi sarab, inaondoka kwake asarab. Asarabu ni ile hali ambayo inaonekana wakati unapotizama kwa mbali, yani kama maji hivi. Naitwaje yani? Na naitwa nini? Na kwa hiyo asarabu inaondoka kwake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kun Aba Khaythama, kuwa Aba Khaythama, yani huyu ni Aba Khaythama huyu. Pamoja na kwamba yuko mbali, Mtume akasema kuwa Aba Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, ghafla akawa ni Abu Khaythama kweli al-Ansari. Wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i tamri, ni yule ambaye alitoa sadaka ya tamri, ni yule ambaye alitoa sadaka ya saa ya tende. Hina lamazahu almunafiqun, wakati ambao wanafiki walimshambulia. Yani Mtume alipowahimiza maswahaba kutoa sadaka, kuna masahaba ambao walipata kidogo, kama huyu Abu Khaythama al-Ansari alipata kidogo, yeye akawa amepata tu saa. Saa ni kama kilo 3, yani ni kitu kidogo sana. Akawa amepeleka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Wanafiki wakasema Allah hana haja na huyu pamoja na sadaka yake. Ndo nini sasa? Ndo nini? Yani unaleta nini? Kama hauna si hauna. Wakawa wamemshambulia. Wale walioleta kingi katika maswahaba radhiallahu anhum wakasema kwamba fulani bwana anajionyesha, hiyo hata hakusudii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, murai anajionyesha. Kwa hiyo huyu Abu Khaythama al-Ansari akawa anaonekana kwa mbali anakuja. Mtume akasema kunna Aba Khaythama, yani huyu atakuwa ni Abu Khaythama huyu. Ghafla akawa ndo yeye Abu Khaythama al-Ansari. Wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i tamri, ni yule ambaye alitoa sadaka ya saa ya tende. Hina lamazahu almunafiqun, aliposhambuliwa na kubezwa na wanafiki. Qala Ka'bun, akasema Ka'bun, qala Ka'bun, akasema Ka'bun, falamma balaghani anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafilan min Tabuk, iliponifikia mimi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha, ameelekea, qafilan, ni mwenye kurudi, min Tabuk, kutoka Tabuk. Hadarani bathi, ikanihudhuria huzuni yangu, nikawa nimeingiwa na huzuni, huzuni ikanijia.
Fatafiqtu atadhakkar, nikawa nakumbuka, nikawa nawaza alkadhiba, uongo, nikawa nawaza uongo. Wa aqulu, na nasema, bima akhruju min sakhatihi ghada, kwa jambo gani akhruju, ntatoka, min sakhatihi ghada, na hasira yake kesho. Yani kesho akija akiingia, kwa kitu gani nitatoka kwenye hasira ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wa asta'inu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, na natafuta msaada kwenye hilo, bikulli dhi ra'yin, na kila mwenye rai, min ahli, katika watu wangu, wale watu wenye rai, watu wenye busara, anaomba ushauri. Hii mnanishaurije? Nimwambieje? Ndo anaingia, ndo anakuja, na mimi sijahudhuria. Falamma qila lahu inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad adalla qadima, alipoambiwa Mtume alayhi salatu wasalam qad adalla qadima, Mtume anakuja anaingia, zaha anni albatil, ikaondoka kwangu mimi batil, ule uongo ambao nilikuwa naufikiria ukawa umeondoka. Hatta araftu, mpaka mimi nikajua, anni lam anju minhu bishaiin abada, mpaka nikajua kwamba sitosalimika na yeye na kitu chochote. Nikaona kwamba siwezi kusalimika na kitu chochote kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Fa ajma'tu sidqahu, nikawa nimeazimia kumwambia kweli. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qadima, akawa Mtume alayhi salatu wasalam anakuja. Wa kana idha qadima min safarin, na alikuwa akitoka safarini, akija kutoka safarini, badaa bilmasjidi, anaanza msikitini, farakaa fihi rakaataini, anarukuu raka mbili, anasali raka mbili. Hii ndio ilikuwa suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitoka safarini kwanza anapitia msikitini na anasali raka mbili. Baada ya hapo anakaa kwa ajili ya watu. Baada ya hapo anaingia nyumbani kwake, anaenda nyumbani kwake. Na hii ni katika suna ambazo zimehamwa na watu. Kwa ni suna, ukitoka safarini unapitia msikitini unasali raka mbili, baada ya hapo unaingia nyumbani. Wa kana idha qadima min safarin badaa bilmasjidi, alikuwa akitoka safarini anaanza msikitini, farakaa fihi rakaataini, anarukuu ndani yake raka mbili, thumma jalasa linnasi, kisha anakaa kwa ajili ya watu. Falamma faala dhalika, alipofanya hivyo akawa ameenda msikitini akaswali raka mbili akakaa. Jaahu almukhallafun, wakaja almukhallafun, yani wale ambao waliachwa nyuma hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk. Ya'tadhiruna ilaihi, wanatoa udhuru kwake. Wayahlifuna lahu, na wanamwapia. Wakanu bid'an wa thamanina rajula, walikuwa ni watu 80 kitu. Kila mmoja anatoa udhuru, anaapa, mambo yaliingiliana, kama wanavyosemaga watu, mbona hujaja darasani? Mambo yaliingiliana. Kumbe ni uzembe, yani alikuwa anajishikashika anajishikashika mpaka muda ukaisha. Kija ukimwambia sasa mambo yaliingiliana. Mambo yataingiliana vipi wakati kila jambo lina njia yake? Wakanu bid'an wa thamanina rajulan, walikuwa watu 80 kitu. Faqabila minhum, Mtume akawakubalia. Faqabila minhum alaniyatahum, akawakubalia ile alania yao, ile wazi yao. Wamesema kwamba walikuwa na udhuru, basi itabidi mkubalie mtu, mambo yaliingiliane, itabidi mkubalie. Faqabila minhum alaniyatahum, akawakubalia alania yao, ile wazi yao walioidhihirisha. Wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha. Wawakala sarairahum ila Allahi ta'ala, akaacha siri zao, yani ule undani wao akawa ameuacha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watakuwa ni waongo, hakuna haja ya kuhangaika, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua. Hatta jiitu, mpaka nikawa nimekuja mimi. Falamma sallamtu, niliposalimia, tabassama tabassuma almughdab, akatabasamu tabasamu ya mwenye hasira. Angalia hao wote, hakuna shida bwana, hakuna shida, Allah atawasamehe, hakuna shida, nyie endelea na shughuli zenu, tumerudi salama, tunamshukuru Allah, hakuna shida. Hao wote 80 kitu. Akaja Kaab akasalimia Mtume, akatabasamu tabasamu ya mwenye hasira, kawa anaonyesha hasira.
Thumma qala ta'ala, kisha akasema njoo, akamwambia Ka'b njoo. Thumma qala ta'ala faji'tu amshi, nikaja natembea, hatta jalastu baina yadayhi, mpaka nikakaa mbele yake. Faqala li ma khallafaka, akanambia ni kipi ambacho kimekufanya usihudhurie, usiwe pamoja nasi, kipi ambacho kimekuweka nyuma ukabaki nyuma? Alam takun qad ibta'ata dhahraka, haukuwa umenunua kipando chako. Dhahara ni mgongo, hapa nakusudia kipando kwa sababu kipando mtu anapanda wapi? Mgongoni. Alam takun qad ibta'ata dhahrak, haukuwa umenunua kipando chako, si ulinunua kipando? Qala, akasema qultu ya Rasulullah, nikasema wa mtume wa Allah, inni wallahi, hakika mimi wallahi, lau jalastu inda ghairika min ahli dunya, ningekuwa nimekaa. Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah, inni wallahi, hakika mimi wallahi, lau jalastu inda ghairika min ahli dunya, ningekuwa nimekaa inda ghairika min ahli dunya, kwa mtu mwingine kinyume na wewe katika watu wa dunia, la raaitu anni saakhruju min sakhatihi bighudhurin, ningeona ningejua kwamba mimi saakhruju min sakhatihi bi'udhurin, tatoka kwenye hasira yake kwa udhuru. Mimi ningekuwa nimekaa kwa mtu mwingine asiyekuwa wewe, ningeona kwamba nitatoka kwake, tatoka kwenye hasira yake kwa udhurin, kwa udhuru. Kwa nini? Laqad u'titu jadala, mimi nimepewa ufasaha wa kuzungumza, mimi naweza nikajieleza mtu kanielewa. Kwa ningekuwa nimekaa kwa mtu mwingine, ningekuwa nimekaa kwa mtu mwingine asiyekuwa wewe, ningejua udhuru wa kutoka kwake na asinge nikasirikia. Mimi nimepewa ufasaha, mimi nazungumza, mimi nazungumza, mimi najua kujieleza. Walakinnani wallahi, lakini mimi wallahi, laqad alimtu, nimeshajua, la in haddathtuka alyawma haditha kadhibin, kama nitakusemesha leo hii, kama nitakwambia leo hii haditha kadhibin, mazungumzo ya uongo, tarda anni, tarda bihi anni, unaniridhia mimi, ukawa ni mwenye kuniridhia mimi kwa hayo mazungumzo, la yushikanna Allahu yuskhituka alayya, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukukasirisha juu yangu. Nimeshajua, la in haddathtuka alyawma haditha kadhibin, kama takuhadithia mazungumzo ya uongo, tarda bihi anni, ukawa umeniridhia mimi kwa hayo mazungumzo, kanielewa kama ulivyoelewa wengine baada ya kuwapa. La yushikanna Allahu, anakaribia Allah subhanahu wa ta'ala, yuskhituka alayya, anakukasirisha juu yangu. Mimi nahofia hilo, kwa sababu Allah atakuja kuzungumza ukweli, atakuja kunikasirikia. Hilo tu ndo nalihofia. Wa in haddathtuka haditha sidqin, nikikuhadithia mazungumzo ya ukweli, tajidu alayya fihi, tajidu alayya, unanikasirikia, tajidu alayya, unanikasirikia. Wa in haddathtuka haditha sidqin, nikikuhadithia, wa in haddathtuka haditha sidqin, nikikuhadithia mazungumzo ya ukweli, tajidu alayya fihi, utanikasirikia kwenye hayo mazungumzo. Nikikuhadithia mazungumzo ya ukweli ukanikasirikia katika hayo mazungumzo, inni la arju fihi uqba Allahi azza wa jalla, mimi natarajia kwa hayo mazungumzo mwisho mzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi natarajia hivyo. Nikikwambia maneno ya ukweli utanikasirikia, lakini mimi natarajia mwisho mzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume wa Allah, wallahi ma kana li min udhuri, wallahi sikuwa na udhuru wowote, ni uzembe tu. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka, Wallahi sikuwa kamwe ni mwenye nguvu na wala ni mwepesi kuliko huu muda ambao takhallaftu anka, nimekuwa nyuma kwako wewe. Wallahi ma kuntu qattu aqwa, sikuwa ni mwenye nguvu, yani sikuwa ni mwenye nguvu muda wote kama muda huu ambao nimekosa kuhudhuria na wewe, na sikuwa ni mwepesi muda wote kuliko huu muda ambao nimekuwa nyuma sijahudhuria na wewe. Qala faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma hadha, ama huyu faqad sadaqa, amesema kweli, huyu amesema kweli, amezungumza kweli, lakini faqum hatta yaqdi Allahu fik, lakini simama, simama mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu jambo lako. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, simama mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu katika jambo lako. Simama, nenda zako, subiri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu katika jambo lako. Tusubiria hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo amezungumza kweli. Mtume hapo alikuwa amekasirika. Wasar rijalu min Bani Salima, wakaondoka watu katika Bani Salima, fattabauni, wakanifuata. Faqalu li, wakaniambia, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, wallahi hatujakuona umefanya dhambi kabla ya hii dhambi, hatujakuona umefanya dhambi kabla ya hii dhambi. Laqad ajazta fi alla takuna i'tadharta ila rasulillah bima i'tadhara ilayhi almukhallafun, umeshindwa kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambao wameyazungumza wale walioachwa. Si ungemwambia kama walivyozungumza wale, mambo yaliingiliana. Wale si wamezungumza, Mtume amewaacha, kwani amewafuatilia? Angalia wao wamezungumza sasa hivi, angalia imetokea nini. Si ungemwambia, umeshindwa kumwambia kama walivyozungumza wale. Laqad ajazta fi alla takuna i'tadharta ila rasulillah, umeshindwa kuwa umetoa udhuru kwa Mtume bima i'tadhara ilayhi almukhallafun, kwa yale ambao wametaja udhuru almukhallafuna, wale walioachwa, si ungemwambia. Faqad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lak, ilikuwa inakutosha hii dhambi yako kuombewa msamaha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa inatosha. Faqad kana kafika, ilikuwa inakutosha wewe. Faqad kana kafika dhanbaka, ilikuwa inakutosha dhambi yako. Istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lak, Mtume alayhi salatu wasalam kukuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dhambi yako hii ilikuwa inakutosha kuombewa msamaha na Mtume alayhi salatu wasalam, kama ambavyo wameombea msamaha wale watu wengine. Qala, akasema, fa wallahi, naapa kwa Allah, ma zalu yuannibunani, hawakuacha kunilaumu, hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka nikataka kurudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, fa ukadhiba nafsi, nikaikadhibisha nafsi yangu, mpaka nikatamani au nirudi nikamwambie mambo yaliingiliana, si nirudi nikamwambie. Angalia hawa wanamrudisha nyuma, na maneno akawa yamemwingia mpaka anasema fa wallahi ma zalu yuannibunani, hawakuacha kunilaumu na kunisema na kunishawishi, hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka nikataka kurudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ukadhiba nafsi, nikaikadhibisha nafsi yangu, kumwambia Mtume, nimezungumza tu haraka, lakini mambo yaliingiliana, nilikuwa na udhuru, sio uzembe. Thumma qultu lahum, kisha nikawaambia, hal laqiya hadha ma'i min ahadin, je, amekumbana na hili pamoja na mimi yoyote? Kuna mtu yoyote ambaye amekumbana na hili kama mimi? Hal laqiya hadha, je, amekumbana na hili ma'i, pamoja nami, min ahadin, yoyote? Kuna mtu yoyote ambaye amezungumza ukweli kama mimi? Qalu, wakasema naam, ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulan, wamekutana na hili pamoja nao watu wawili. Kuna watu wawili wamezungumza kama wewe. Qala mithla ma qulta, wamesema kama ulivyosema wewe.
Waqila lahuma mithlu ma qila lak, na wameambiwa kama walivyoambiwa wewe kwamba bwana nyinyi nendeni mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakavyohukumu. Qala, akasema, qultu, nikasema, man huma, ni akina nani hao? Ni akina nani hao ambao wamezungumza kama nilivyozungumza mimi, wakaambiwa kama nilivyoambiwa mimi? Qalu, wakasema, Murara ibn Rabi'i al-Amri, Murara ibn Rabi'i al-Amri amezungumza hivyo, wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi ni amezungumza hivyo vile vile. Qala, akasema, fadhakaru li rajulan salihaini qad shahida badra, wakanitajia watu wawili salihaini wema, qad shahida badra, wameshuhudia vita vya Badri, fihima uswa, kwa wao kuna mfano mzuri, ni mfano mzuri kabisa kwangu mimi, hawa ni watu wa kuigwa. Kwa baada ya kutajiwa hawa watu wazuri wa kuigwa, akawa ametulizana, hakurudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kuikadhibisha nafsi yake. Angalia, mtu anahitajia kudwa, anahitajia mifano ya kuiga ambayo inakuwa ni sababu ya kukazana katika kheri, katika taa, na inakuwa ni sababu ya kuthibiti katika haki. Qala, anasema, famadaitu hina dhakaruhu mali, nikaondoka waliponitajia hawa watu wawili kwangu mimi, waliponitajia hawa watu wawili mimi nikawa nimeondoka. Qala famadaitu, nikaondoka, hina dhakaruhu mali, walipowataja kwangu mimi hawa wawili. Wanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayuha thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza an kalamina, kusemeshwa sisi, ayuha thalatha, na kusudia sisi watatu, sisi watu watatu, mimi pamoja na hawa wenzangu. Mtume akakataza maswahaba kuzungumza na sisi. Mtume akamwambia maswahaba, msizungumze na hao, hata kama watawasalimia hakuna kujibu salamu, hakuna kuwasemesha chochote. Wanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina, Mtume alayhi salatu wasalam akakataza kutusemesha sisi, ayuha thalatha, yani watatu, min baini man takhallafa anhu, baina ya watu ambao hawakuhudhuria pamoja naye, walikuwa wengi, lakini hawa watatu Mtume akasema msizungumze nao, hawa wengine akawa amewaacha. Fajtanabana nnas, watu wakawa wametutenga. Au qala, ukasema taghayyaru lana, watu wakatubadilikia, watu wakawa wamechenji. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard, mpaka ikabadilika kwangu mimi katika nafsi yangu ardhi, mpaka ardhi ikawa imebadilika. Fikiria, watu wote hawazungumzi na wewe, ardhi ikawa imebadilika. Mtu mwenye shida akiitizama ardhi inakuwa ni nyingine, akitizama mazingira yanakuwa ni mengine. Fama hiya bil ardi allati a'rifu, sio ardhi ambayo naifahamu. Falabithna ala dhalika 50 laila, tukakaa kwenye hilo siku 50, hakuna mtu anatusemesha sisi. Wakiwasalimia watu kimya, hata watu wa karibu. Fa amma sahibaya, ama masahiba wangu wawili Murara pamoja na Hilal, fastakana, hao wakawa ni wanyonge madhalili. Waqaada fi buyutihima yabkiyani, wakakaa katika majumba yao wanalia. Masahiba wangu fastakana, wakawa wamekuwa ni wanyonge madhalili. Waqaada fi buyutihima yabkiyani, wakakaa katika majumba yao wanalia, wakawa hata hawatoki. Wa amma ana, ama mimi, fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, mimi nilikuwa ni kijana katika watu, wa ajladahum, na ni mwenye nguvu. Fakuntu akhruju fa ashhadu salata ma'a almuslimin, nilikuwa natoka nashuhudia swala pamoja na Waislamu, yani nahudhuria jamaa. Wa atufu fil aswaq, na nazunguka sokoni. Wala yukallimuni ahadun, na hanisemeshi yoyote. Wa ati rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na namwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fausallimu alayhi, msalimu. Wa huwa fi majlisihi ba'da salah, yupo kwenye majlisi yake aliyokaa baada ya sala. Fa aqulu fi nafsi, nasema katika nafsi yangu, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, Nasema katika nafsi yangu, hivi ametikisa midomo yake kwa ajili ya kurudisha salamu au hapana? Najiuliza, yani ametikisa mdomo. Hal haraka shafataihi biraddi salamu am la, ametikisa midomo yake kujibu salamu au hapana? Thumma usalli qariban minhu, kisha naswali karibu naye. Wa usariquhu nadhara, na namuibia kumtizama, kwa sababu anaogopa, anamwangalia kwa kuibia. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, nikielekea kwenye swala yangu ananitizama. Wa idha iltafattu nahwahu, nikigeuka upande wake, a'rada anni, ananifanyia i'rad, yani anaachana na mimi, ananifanyia hivi, hataki kunitizama, anakengeuka. Hatta idha tala dhalika alayya min jafwati almuslimin, mpaka liliporefuka hilo kwangu mimi, min jafwati almuslimin, katika kukatwa na Waislamu, kuhamwa na Waislamu. Mashaitu, nikawa nimeondoka. Hatta tasawwartu jidara hait Abi Qatada, mpaka nikapanda ukuta wa bustani ya Abi Qatada, katika watu wake wa karibu, akaenda kupanda ukuta wa bustani ya Abi Qatada. Hait ni bustani. Wa huwa ibn ammi, ni mtoto wa ami yangu. Wa ahabbu nnasi ilayya, ni katika watu wanaopendeza kwangu. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Fawallahi ma radda alayya salam, wallahi hakujibu salam. Faqultu lahu, nikamwambia, ya Aba Qatada, ewe Aba Qatada, anshuduka billah, yani nakuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasula, hivi unanijua mimi nampenda Allah na mtume wake? Fasakata, akanyamaza. Fa'udtu, nikarudia. Fanashatuhu, nikamuuliza. Fasakata, akanyamaza. Fa'udtu, nikarudia. Fanashatuhu, nikamuuliza. Faqala, akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua. Bwana hataki kuzungumza naye, kufuata amri ya nani? Kufuata amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msizungumze na hawa watu watatu. Fafadat ainai, macho yangu yakawa yanatoa machozi, yanabubujika machozi. Fadha, hiki kitendo kinaonyesha kitu kuenea, yani machozi yanatoka mengi, yanaenea, yanabubujika. Fafadat ainai, yakawa yanabubujika machozi macho yangu, akawa analia. Watawallaitu, na nikaondoka. Hata tasawartu aljidala, paka nikaupanda ukuta. Fabaina ana amshi fi suqi almadina, wakati natembea katika soko la Madina. Idha nabatiyu min nabti ahli Sham, ghafla mkulima katika wakulima wa watu wa Sham. Nabatiyu ni mkulima, ghafla mkulima katika wakulima wa watu wa Sham. Mimman qadima bitaam, katika watu waliokuja na chakula. Yabi'uhu bil Madina, anakiuza Madina. Yaqulu, anasema, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, nani ananionyesha Ka'b ibn Malik? Yani wamesikia kwamba ametengwa na Mtume, kwa hiyo wanataka wamhadae, watumie hii fursa wamhadae, waondoke naye. Yani wanataka wamwambie sasa, kama umetengwa ya nini kuendelea kukaa katika mazingira magumu, wewe twende. Na huyu alikuwa ni katika makafiri. Yani tuchukulie mfano mtu ametengwa, alafu akaambiwa rais wa Marekani anasema bwana uende, akakuhifadhi, wachana naye mazingira magumu, hakuna anayekusemesha, hakuna anayezungumza na wewe. Akawa anauliza pale Madina, Kaabu yuko wapi? Nani ananionyesha Kaabu? Kwa sababu watu waliambiwa wasizungumze na Kaabu. Kwa hiyo wakawa wanamwashiria. Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya, watu wakawa wanamwashiria kwangu mimi, yule wakawa wanamwashiria yule. Hatta jaani, mpaka akanijia. Fadafaa ilayya kitaban, akanikabidhi kitaban, yani barua, min malki Ghassani, kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Wa kuntu katiba, na nilikuwa mwandishi, ninajua kusoma na kuandika. Faqara'tuhu, nikaisoma. Fa idha fihi, ikawa ndani yake, amma ba'd fa innahu qad balaghana anna sahibaka qad jafaka, imetufikia sisi kwamba sahiba wako yani Muhammad qad jafaka, amekutenga, amekukata.
Walam yaj'alka Allahu bidari hawani wala madhi'a, Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia mji wa udhalili wala madhi'a, wala kupotea. Maana yake kama imeshindikana kuishi maeneo haya, njoo huku, njoo kaa na sisi huku, si tutakukirimu, tutakupa nafasi. Falhaq bina, ungana na sisi, nuwasika, sisi bwana tutakuja kukustiri, tutakuja kukuhifadhi, usikae katika sehemu ya unyonge kama hiyo. Faqultu hina qara'tuha, nikasema nilipoisoma ile barua, hadhihi wallahi min albala, hii wallahi ni katika balaa, hii ni balaa nyingine hii. Fatayamamtu biha at-tanur, nikaikusudia biha, nikaikusudia kwa hii barua. Fatayamamtu biha, nikaikusudia at-tanur. At-tanur ni ile sehemu ya moto, yani tanuri yani. Nikawa nimechukua hii barua nikaenda nayo kwenye tanuri, nikawa nimechoma moto. Angalia, ingekuwa ni mtu mwingine anaitwa na nani, yule wa Marekani anaitwa nani? Joe Biden. Naambia tumekuja na usafiri, tuondoke bwana. Falhaq bina nuwasika, chana na huyu, huyu ana shida huyu. Wewe angalia, unakazana, kosa dogo tu, kosa dogo tu, tayari angalia amekufanyia haya mambo yote haya, pamoja na kukazana kwako katika dini, pamoja na kumnusuru katika vita vingi. Umehudhuria vita vingapi? Kwa jambo dogo kama hili tayari amekufanyia haya. Ungana na sisi, chana naye. Kwa Kaab akasema, hadhihi wallahi min albala, hii ni katika balaa wallahi. Fatayamamtu biha, nikaikusudia hii barua at-tanur, nikaipeleka kwenye tanur yani. Fasajartuha, nikawa nimeichoma moto. Hatta idha madat 40 min al-50, paka zilipopita 40, siku 40 min al-50, katika zile siku 50, kwa sababu siku zote ambazo walihamu zilikuwa ni ngapi? 50. Zilipopita siku 40, wastalbasa alwahyi, na wahyi ukawa umechelewa. Mtume si aliwaambia subirini mpaka Allah atakapohukumu. Idha rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaatini, wahyi ukachelewa, ghafla mjumbe wa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala yaatini, ghafla kuna mjumbe ametumwa na Mtume alayhi salatu wasallam ananijia. Baada ya kukamilika siku ngapi? 40. 40, kuna mtu akawa amekuja akasema, bwana mimi nimekuja, nimetumwa na Mtume alayhi salatu wasallam. Anasemaje tena? Anasemaje tena? Faqala inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuruka, na kuamuru, an ta'tazila imra'atak, ujitenge na mke wako. Mtume bwana anakuamuru ujitenge na mke wako. Faqultu utalliquha, nikasema nimpe talaka. Amma fa'alu, nifanyeje? Qala, akasema la, hapana, bal i'tazilha fala taqrabannaha, bali jitenge naye usimkaribie, yani usikutane naye katika tendo la ndoa. Wa arsala ila sahibayya, akatuma kwa masahiba wangu, bimithli dhalika, mfano kama hayo, kwamba wajitenge na wake zao, wasiwakurubia wake zao. Faqultu limurati, nikamwambia mke wangu, ilhaqi bi ahliki, nenda kwenu, nenda kwenu. Fakuni indahum, fakuni indahum, ukakae kwao, kuwa kwao, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu katika hili jambo. Nenda kwenu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu katika hili jambo. Fajaat imra'atu Hilal ibn Umayya, akaja mke wa Hilal ibn Umayya, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat lahu, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Hilal ibn Umayya, hakika Hilal ibn Umayya sheikhun dhai', ni mtu ambaye ni dhai', yani hawezi kujitegemea. La yastaqilu binafsihi, yani dhai' maana yake ni mtu ambaye hawezi kujitegemea mwenyewe, anahitajia ahudumiwe. Laisa lahu khadim, hana mhudumu mwingine, na wamesema kwamba nijitenge naye.
Fahal takrahu an akhdumahu, hivi unachukia kumhudumia? Unachukia Mtume wa Allah kumhudumia? Qala la, akasema hapana, walakin la yaqrabannaka, lakini asikukaribie, usikutane naye kwenye tendo la ndoa, ila kumhudumia sawa, kumwandalia chakula, kumfulia na mengine, hapo sawa. Faqalat, akasema innahu wallahi ma bihi min haraka, wallahi hana haraka yoyote, ila shay'in, hana haraka na jambo lolote. Wa wallahi ma zala yabki, wallahi hajaacha kulia, mundhu kana min amrihi ma kan, tangia ilipokuwa katika jambo lake aliyokuwa, ila yaumihi hadha, mpaka siku yake hii, mpaka muda huu analiaga tu, yani kila kiwaza kila ambacho kimetokea analia. Angalia walivyokuwa wanajuta maswahaba kwa makosa ambayo yametokea kwao. Sasa hivi utakuta mtu amefanya kosa hajali, yani anasimulia, anacheka. Angalia maswahaba radhiallahu anhum wanalia siku zote hizi, mtu akutane na mke wake anajuta kwa yale ambayo yametokea. Faqala li ba'dhu ahli, wakaniambia baadhi ya watu wangu, law istadhanta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi muraatika, ungemuomba idhini Mtume alayhi salatu wasalam kwa mke wako vile vile akuhudumie. Faqad adhina li muraati Hilal ibn Umayya, amemruhusu mke wa Hilal ibn Umayya an takhdumahu, amhudumie. Sina wewe ungeomba idhini hudumiwe. Faqultu, nikasema la astadhinu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siwezi kumwomba idhini Mtume alayhi salatu wasalam. Wama yudirini madha yaqulu Rasulullah, sijui atasema nini Mtume wa Allah. Idha stadhantuhu, nikimuomba idhini fiha, kwa mke wangu. Wa ana rajulun sham, na mimi ni mtu ambaye ni kijana na nguvu, mimi atakuja kuniambiaje? Wale ni wazee, watu wazima. Falabithtu bidhalika 10 layali, nikawa nimekaa siku ngapi? 10. Zikakamilika siku ngapi? 50. Baada ya hapo ndio kawa imeteremka tauba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo tauba tutakuja kuisoma kesho kwa sababu muda umeisha. Allahu a'lam wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.